Kwa sababu wana wa Mungu, kwenda mbinguni sio Bwana asifiwe. Kwenda mbinguni si utoaji, kwamba mtu amejikita kwenye utoaji tu, amejikita tu kwenye uimbaji, amejikita katika sifa. Ni uaminifu, utakatifu. Utakatifu ndio kwenda mbinguni. Mimi naambia wana wa Mungu, watu wataomboleza, watalia, hakutakuwa na majibu wakati ukitoka kwenye mwili huu. Huo mwili watakatifu, huo mwili huo ni wa hapa, lakini wewe ni wa juu. Dhambi ina mtekenyo wa aina yake katika maisha ya watu. Dhambi, na mara nyingi kuhusishwa kwa dhambi, yani kuifanya mtu atende dhambi, ni pale tu watu wanapojihurumia. Watu wanafanya dhambi, dhambi mbalimbali zinazofanywa na watu. Eneo kubwa ni hilo. Yaani jamani, dhambi ni kitu ambacho ukiishi na kukitenda kinakuathiri wewe kwanza. Yaani kinakuathiri wewe kwanza. Maana yake ni kama vile umetekwa. Na ukishatekwa unafungwa minyororo au mikatale. Ndiyo maana kuna maeneo makuu matatu kwa habari ya dhambi. Naomba unisikilize kwa makini. Dhambi inapomkuta mcha Mungu, kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza huzalisha kilio. Hawezi kutulia, ili kurudi, yani kunakuwa hivi, ili arudi hivi katika kundi, anasikia maumivu makubwa. Ndio maana unapiga kelele, analia, anasema jamani, mimi nimetenda dhambi, jamani, mimi nimetenda dhambi. Ile kelele ile na kile kilio ni kwa ajili ya ile dhambi imeingia, na sasa anafika mahali baada sasa ya kutoka katika kutenda dhambi, ndiko sasa akili inamrudia, anaanza kupiga makelele, anaanza kulia na aone aibu, mimi unitenge jamani, mimi mnitenge. Yani hasikii shida kutengwa, yani akitengwa ndio anasikia kwamba ametendewa haki. Dhambi linaungua, dhambi linaungua, anakuwa kwenye kilio kikubwa, kwenye mahangaiko makubwa, anakuwa kwenye mateso haya. Eneo la pili, dhambi inayotendwa na mtu kwa siri, aliyo imara katika Bwana, anateseka ndani sana. Hatua itakayofuata anakuwa mpole. Upole ule unatokana na kazi ya hukumu ya ile dhambi iliyo ndani yake. Inamhukumu, anakuwa kwenye maumivu makubwa, na wakati huo hana ujasiri katika neno la Bwana, katika kutenda utumishi alioitiwa. Anakuwa dhaifu, kuwa mpole kabisa, kuwa mtu mchangamfu. Kwa kule ndani kuna unguruma, kule ndani kuna unguruma, anakuwa mpole. Hata ikifika mahali kama ajisahau, anataka acheze namna hiyo, anasema wewe unasindikiza wenzako. Au unaona yule anacheka, yule anaenda mbinguni, wewe uendi. Kuna mambo yanakwenda namna hii. Eneo la tatu ni wale ambao wameshapewa miguu ya dhambi, wanakuwa watoro sana katika nyumba ya Mungu. Unakuta mtu anakwenda anatenda dhambi, wala sikii tena shida, na ana ujasiri tu, maanake huyu dhamiri yake ilishaungua. Mnanielewa?
Ile dhamiri yake imesha ungua, na dhamiri ikisha ungua, baadaye wanampa ile miguu sasa ya dhambi. Na hiyo miguu ya dhambi akiwa nayo anakuwa mjanja mjanja. Mkiwa naye mtadhani mwenzenu mwaenda naye pamoja, kumbe hamna. Anakuwa na ujanja ujanja. Hawa wamekwisha kupewa miguu ya dhambi na wanakuwa si watu waaminifu. Wakiwa kisogo na kanisa wanafanya mambo ya aibu ya kumhuzunisha Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine ana uwezo mkubwa, ana ujasiri mwingi, lakini maisha anayoishi hayalingani na jinsi unavyomuona kwa jinsi alivyo. Kumbe ndani amekwisha haribiwa. Ni watu wanagubikwa sana na roho ya ujeuri. Sio ujeuri wa wazi, ujeuri katika maeneo yake. Maanake tayari na miguu ya dhambi, si tatizo kutoroka, ni yani dakika chache ameshatoroka, anafanya dhambi. Mungu ametengeneza mlango wa watu wote kutubu. Unapotenda dhambi, tubu, acha dhambi. Mimi nakwambia hivi, shetani atayagharimisha maisha yako mpaka unaenda kuzimu. Mimi nakwambia atayashughulikia maisha yako mpaka utakwenda kuzimu. Kwa sababu wana wa Mungu, kwenda mbinguni sio Bwana asifiwe. Kwenda mbinguni si utoaji. Kwamba mtu amejikita kwenye utoaji tu, amejikita tu kwenye uimbaji, amejikita katika sifa, mbinguni ni uaminifu, utakatifu. Utakatifu ndio kwenda mbinguni. Nayashindania sana maisha yangu, nayashindania sana. Mungu nisaidie nifike. Ninayashindania sana. Ninayashindania sana. Mungu nifike. Utumishi huu ulionipa, nimetumika kwa muda huu. Mungu nisaidie nifike. Watakatifu, dunia hii imejaa uharibifu. Ni kwa neema tu ndio maana leo upo. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Biblia imezungumza moyo ni mdanganyifu. Maana yake anazungumza yale ambayo mtu ameyaweka moyoni mwake yasiyojawa na hofu ya Mungu. Anafika mahali anafanya mambo yasiyokuwepo. Moyo ni mbovu. Kuna moyo mbovu, kuna moyo mchafu. Moyo. Na ndiko huko ustawi wa maisha yako au uharibifu wa maisha yako. Dhambi. Kosa inaonyesha kwamba mtu anaingia na kutenda bila kujua ya kwamba hicho atendacho ni dhambi. Ndio kosa. Lakini haiwezi kukuondelea kwamba wewe umetenda dhambi ukishaingia eneo la kosa. Mtu atendapo hakusudii kabisa, anatenda, then anaambiwa wewe hilo haipendezi, umekosea hapa. Yeye hakujua hii ndio kosa. Hatia ambayo nilikuwa nikifundisha hapo, wakati mwingine natoa mifano. Eneo dhambi ya hatia ni lile dhambi ya kushirikishwa na kushiriki mambo ambayo kwa sababu ni rafiki yako anakushirikisha, na wewe unayapokea, unaungana naye, na kena kama ni chuki na wewe unakana kwa chuki, unashirikiana naye kwa sababu amemtendea yule, wala hakukutendea wewe, ila amekushirikisha tu, unaingia kwenye hatia hiyo bila kutegemea. Matokeo yake unachukia mtu au unachukia watu ambao hawana Chochote na wewe isipokuwa wana chochote na rafiki yako au mke wako au mume wako. Na kwa sababu ametenda kwa mume wako, wewe mke wasimama kinyume na kuonyesha kwamba huyo mtu amezoea sana huyu, bila kujua ya kwamba jamani, sisi tunaenda mbinguni, kila mtu ana kikombe chake. Kila mtu. Mama mchungaji ana kikombe chake, mchungaji naye ana kikombe chake. Mama Kabuje una kikombe chako, Kabuje ana kikombe chake. Ndivyo ilivyo. Sasa wakati tunaposhirikishwa haya mambo na kuyapokea na kuyasema, na ndio maana wakati mwingine watu wengi wanakuwa kwenye eneo la dhambi ya uongo. Anakwenda anaitikia mambo ambayo wala hana kichwa nayo, kwa sababu tu ni rafiki yake, kwa sababu ni mke wake, kwa sababu ni mume wake, anayabeba na yeye. Dhambi. Eneo la uovu. Eneo la uovu ni dhambi itendayo kwa makusudi. Mtu anajua kabisa kuzini ni dhambi, anakwenda na zini. Unatoroka mke wako, unatoroka mume wako, unaenda wana kuzini. Inakaaje hiyo? Nasema hivi, hata kama unaona mwenzi wako amefanya upumbavu, usiende ukafanya kosa ile, mwache aende akahukumiwe yeye. Usije ukaumia moyo ukasema na mimi kumbe mimi nakaa hapa ninaonekana mjinga, ngoja sasa na mimi nimuonyeshe. Usifanye kitendo hiki. Afadhali ubaki wewe ili ulee hawa watoto. Usicheze na Mungu. Unajua Mungu wakati akiamua kutenda jambo mpaka watu wanashangaa, hivi imekuwaje? Hivi imekuwaje? Mungu ni kwa rehema zake na kwa maombi ya kanisa. Tutafanya nini? Wewe kama mwanadamu muda wako ulionao ni mchache mno. Ndio maana Yesu akafika mahali pengine akasema, jamani mwe mjifanyie urafiki kwa mali ya udhalimu. Mungu anasema na kanisa lake, jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, maana najua hakuna kitu utakachoondoka nacho. Wakati leo Mungu anaweka vitu katika mikono yako, hautaondoka nacho hata hiki, hautaondoka nacho. Kama vile ulivyokuja umezaliwa uchi na utatoka uchi. Ndipo mtumishi wa Mungu amezungumza, Ayubu, Bwana umetoa, Bwana ametoa, na Bwana ametoa, jina lako libarikiwe. Anamrudishia utukufu Mungu, anamheshimu Mungu ndani, akiwa katika maumivu makubwa kanisa, akiwa katika maumivu makubwa. Leo unajifunza nini katika maisha yako juu ya dhambi? Kwa nini usikubali kuumizwa na uwe salama katika maisha yako? Kwa nini usimtumikie Mungu kwa uaminifu, ukijua iko siku nikimaliza mwendo anikaribisha? Yesu mwenyewe naye kazungumza. Wakati anazungumza anaeleza kanisa la Mungu. Mungu yani ni mambo ya kutisha kabisa. Yesu mwenyewe anasema namna hii. Wakati amekaa na watu anawaambia, anasema wakati utafika mtamwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na wa watu watakaokuwa wakikusanyika, yeye anasema atawagawanya kama kondoo na mbuzi. Wengine wataenda mkono wa kushoto na wengine watakwenda mkono wa kuume. Wanasema hao wanaoenda mkono wa kuume atawatakia baraka, lakini hao wanaoenda kushoto sema nendeni kwa baba yenu Ibilisi. Haya mambo yapo kanisa, yanazungumzwa kanisa, yanazungumzwa na sisi ili tukae katika neema ya Mungu tuliyoitiwa. Dhiki ipo mbele yetu, maisha yetu yamejaa dhiki, lakini uaminifu unatakiwa katika maisha yetu. Tunatakiwa kuwa waaminifu kanisa, tunatakiwa kuwa waaminifu.
Kaachwa na hana msamaha. Hana. Wewe na mimi tuna msamaha watakatifu. Ukijikwaa sema Mungu nirehemu, mimi ni mpumbavu, Mungu nirehemu katika wingi wa upumbavu wangu nikumbuke. Siku moja nilipokuwa pale mlimani ninaomba, wakati watu wakaja nikawa ninawaombea pale, mashetani anasema ya kwamba nyinyi wanadamu ni wapumbavu, sisi tumekosa mara moja tukakataliwa hata sasa, nyinyi mnakosa, mnatubu, mnasamehewa, nyinyi ni wapumbavu. Akasema huku analia, pepo analia, analia kupitia kinywa cha yule mwanadamu, analia, analia, analia kwa ile sauti ya uchungu ile isiyo na rehema, anaonyesha hana mlango, lakini nyinyi mna mlango, wapumbavu. Akarudia neno hili tena na tena na tena. Sasa nakaa na wakati mwingine naangalia hivi, hata wakati mwingine namuuliza Mungu, hivi hawa watu nawapeleka mbinguni Mungu? Hawa watu ulionipa wanaenda mbinguni, hawa ninawapeleka wapi? Kwa nini watu hawatulii katika imani? Kwa nini watu hawana misuli ya imani? Hata unapoingia katika dhiki, wawe majaji, watu wenye nguvu, waendelee kujivunia huyo Yesu, neema yake iliyo ya ajabu na yenye nguvu, waione, halafu wajivunie hiyo kuliko zile huzuni zinazowapata. Wawe watu wa namna hii, watu wenye kujivunia Kristo. Kwa nini isiwe hivyo? Kwamba leo unakwenda unakutana na tatizo fulani, unasema Mungu nakushukuru kwa sababu umeruhusu jambo hili linifikie. Unafika mahali unasema Mungu nakushukuru kwa sababu umeruhusu jambo hili linipate. Mungu nakushukuru kwa sababu ile jambo umekubali kuliachilia kwenye nyumba yangu. Umeona mimi ni mtumishi wako, ninastahili. Wakati unatembea nalo, unatembea nalo kwa Mungu wako, unatembea nalo huku naomba, huku nalia mbele za Mungu, unaomba, unalia, unamwambia Mungu, lile jambo hili limenikulia, naomba Bwana ukanitendea yaliyo mema mbele yangu, ninaomba uniondolee jambo ile mbele ya Mungu wako. Lia kwa Mungu, omboleza kwa Mungu. Mbona Mungu yupo tu jamani mwe, mbona anawasubiri? Mbona anataka kusikia kutoka kwenu? Mbona anataka kusikia kilio chako? Mbona anataka kusikia makelele yako? Mungu anataka kusikia malalamo yako. Mungu anataka kusikia maombi yako. Kwa nini usidumu katika uchaji wa Mungu? Tatizo liko wapi? Kwa nini usidumu kwenye uchaji? Hebu angalia ndugu zetu waliotangulia jinsi walivyokuwa wanatetewa. Kwa nini mtu afike mahali ashindwe? Jamani, kwa nini? Hivi mnajihurumia sana nyinyi, mnajihurumia sana eti. Mnajihurumia sana. Miaka yenyewe ni mingapi ya kukaa hapo? Iko wapi? Miaka yenyewe iko wapi? Iko wapi hiyo miaka? Hata ujana una muda. Hata mimi nilikuwa kijana jamani mwe. Hata mimi nilikuwa kijana. Mnanielewa? Nilikuwa kijana. Hata wakati mwingine ninacheza na ruka ruka hapa nasikia nimeshachoka, narudi nakaa. Natamani kwamba zamu yangu imepita. Zamu imepita. Pamoja na ujana ulionao, zamu itapita ya ujana. Andaa maisha yako, kataa dhambi. Kataa dhambi. Usihangaike. Usiende ukafanya jambo unajua kabisa hilo jambo unakwenda unalifanya uovu kwa maksudi. Wa baba, msiwadhulumu wake zenu. Na wa mama msidhulumu waume zenu. Mtulie katika Bwana. Kuna sifa njema, kuna heshima kubwa. Unafikiri kujitunza ni mchezo? Ni baraka kubwa. Ni heshima iko mle imejaa neema ya Mungu. Hivi unafikiri Mungu kujivunia Wewe ni mchezo. Yaani Mungu anayekaa mbingu za mbingu za mbingu yuko kule, alafu wewe amekuchagua uwe mmoja kati ya wale milioni 60 walioko Tanzania, na wewe ni mmoja wao kati ya wale waliokoka, amewatoa humo. Ili jambo liwe jepesi kiasi hicho. Hapana, msikubali. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja sana, ni mjanja. Kwa sababu matokeo ya kuanguka kwa shetani kuna mambo mengi. Kule kuanguka kwake, kuanguka kwa shetani kumekuwa na matokeo makubwa na mabaya yasiyopimika na kujawa na mabadiliko kabisa. Alikuwa kiumbe wa nuru na hasa mkuu wa nuru, alibadilika kuwa mkuu wa giza. Yule aliyekuwa nyota ya alfajiri, Lucifer, nyota yenye nuru, aanguka na kuwa mkuu wa giza, Ibilisi, Shetani. Haya mambo yote yanamhusu yeye. Nyota ya alfajiri, Lucifer, nyota yenye nuru. Ile Isaya 14:12. Kama unaandika andika Isaya 14:12. Aanguka na kuwa mkuu wa giza, Ibilisi, Shetani. Efeso ile 6:12. Alikuwa mwenye mabawa ya kufunika. Alikuwa mwenye mabawa ya kufunika. Ezekiel 28:14. Maana yake alikusudiwa kutunza amani na utulivu. Alibadilika na kuwa diabosol in Kigreek. Diabolos, diabolos, shetani. Maana yake mvurugaji na mwenye machafuko, muongo na muuaji. Amegeuzwa hapo. Yohana 8:44. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Tatu, alikaa kwa Mungu. Huyo ibilisi huyo alikaa kwa Mungu. Wewe na mimi hatujafika kule. Ezekiel 28:14. Alikaa kwa Mungu. Alibadilika kuwa shetani na mpinzani ampingaye Mungu daima. Ufunuo 12:9. Aliyekuwa mtawala wa maana sana, huyo Lucifer alikuwa mtawala wa maana sana. Ezekiel 28:14. Alibadilika na kuwa nyoka au joka kubwa. Kwenye Biblia mahali pengine anasema nyoka wa zamani. Nataka eneo kubwa usikie. Mimi nataka usikie. Maana yake kiumbe kitambaacho kwa hila. Aliyobadilika kuwa nyoka au joka kubwa, maana yake ni kiumbe kilichobadilika, kinachotambaa kwa hila. Na dhambi zote zinafanywa kwa hila, zinadanganya watu. Wanatoka kwenye ushirika mzuri na Mungu, wanatoka kwenye urafiki mzuri na Yesu. Mtambaaji huyo. Ufunuo 12 ukisoma pale kuna mambo mengi mengi mengi. Aliyekuwa Sana. Alitupa chini kabisa. Maana alitembea kwenye mlima wa Mungu. Na alikuwa anahudumu sehemu mbili. Hivi huyu Lucifer alikuwa na sehemu mbili, kwenye sifa na kule alikokuwa anatembea kwenye mawe ya thamani. Tupa chini kabisa. Utawala wake ameuharibu. Yaani kuwa ile sifa ya utawala alikuwa nao ule akauharibu. Ingawa mpaka sasa amebakia na sehemu ya utawala, anaitwa Mungu wa dunia hii. Huo ni jambo la muda mfupi tu. Baada ya muda atakamatwa, atatiwa kwenye vifungo vya giza pamoja na wale malaika na wanadamu wote. Mambo haya Mungu amesema wazi kwenye neno lake ili kujenga mwili wa Kristo. Wakati unapoamua kumfuata Yesu, jua kuna baraka kubwa. Acha wakukwaruze kwaruze. We achana wakukwaruze. Acha kutana na mapito mbalimbali. We acha ruhusu mapito haya, pita humo, tembea humo. Imba, uwe na moyo wenye sifa kwa Mungu wako katikati ya mambo yanayoumiza, katikati ya mambo yanakatisha tamaa, katikati ya mambo ambayo mpaka unajiuliza kwa nini ninakutwa na hayo. Acha ya kukute, acha ya kukwaruze, lakini moyo wako uwe na sifa ya Mungu wako. Simama katika zamu yako, mwambie Mungu nakushukuru. Yaani unajua watakatifu, moyo wa shukurani katika dhiki ndio utakao kupandisha na kukusugua uwe shaba iliyosuguliwa. Na huwezi kuwa shaba kwa sababu ya lele mama. Lazima ukutane na visiki vikuweke vizuri. Kimoja unajigonga tu, unafika na kichwa kinakwenda kupiga chini. Amka, sema Mungu nakushukuru.